Unaangalia Al Kheri Online TV.
Najua mimi natokea Morogoro, milima ile ya Morogoro Waluguru wenzangu hawajawasikieni. Takbir! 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 Sasa wamewasikia. Mheshimiwa Yahya Msumi, shekhe msaidizi wa wilaya ya Mkuranga, Mheshimiwa Shekhe Abdul Rahman ni shekhe wa kata ya Kiparang'anda. Tunaye katibu pia Muhammad Mwichumu. Mheshimiwa kabisa mwenyekiti wa JUWAKITA mwenzangu Bi Mariam Omar. Labda kwanza niseme kwamba jana usiku nilipigiwa simu na Shekhe Hamas mzee wa wilaya hii ya Mkuranga, eti Mkuranga, ndio Mkuranga. Ameniomba radhi kwamba hataweza kufika kwa sababu ana dua ya mdogo wake. Hilo mimi nimelipenda kwa sababu taarifa ni muhimu kuliko mimi ningekuja hapa niseme hakunitaka mimi nije, najua binadamu. Lakini ametoa taarifa usiku na akaniambia kwamba mimi siji, lakini utakuwa na Shekhe Yahya na huyu yuko hapa. Nakushukuru. Jingine naomba niseme kwamba hii sio mara yangu ya kwanza hapa, ni mara yangu ya kwanza Kise, lakini pale makao makuu nimefika ni mara ya pili. Hii ni mara yangu ya pili. Nilikuja na wenzangu. Bi Aziza uko wapi? Simama basi. Bi Aziza, Bi Hawa, sisi watatu tulifika mwaka jana, nakumbuka. Asante. Tulileta mikopo kwa kina mama kwa taasisi ya Whippers, taasisi hiyo ya Mashia. Na sisi tumeambiwa tuna mufti huyu mmoja, na mufti huyo ni wa Waislamu wote bila ya kujali madhehebu. Kwa hiyo tulikuja na Whippers na waligawa mikopo, mwenyekiti mshahidi, na mikopo ile inarudishwa vizuri. Kuna baadhi kidogo wanatupa matatizo, lakini asilimia 99 wanarudisha vizuri. Na leo imekuwa mara ya pili. Na kwa nini tumefika hapa? Tumefika hapa kwa sababu mwaka jana Disemba tulifanya mkutano wa taifa mikoa yote 26 ya Tanzania bara, wenye viti wa JUWAKITA na makatibu wa JUWAKITA kutoka mikoa yote 26 ya bara, Tanzania bara, tulifanya hapa. Na tulifanyia wapi? Tulifanyia Rehema Wakf Foundation pale kwenye makao makuu yao pale Wazo Hill. Na naomba kusema kwa dhati kwamba walitukaribisha akina mama 100 100, walitugharamia kila kitu. Watu waliotoka Mwanza, waliotoka sijui Mara, waliotoka Manyara, mwenyekiti, katibu, mwenyekiti, katibu, hawa kina Wastara walitusimamia vizuri.
Tuliishi pale karibuni siku 3, chakula kizuri, tumelala pazuri, ukumbi ulipangwa pambwa vizuri sana. Yani walituhudumia 100%. Na hii sio mara ya kwanza. Kuna mara moja wakati bado hamjahamia Wazo Hill, mlikuwa pale basi haya pale pia ilikuwa hivyo hivyo. Maana tunatafuta watu wa kutusaidia, taasisi. Kwa hiyo taasisi moja iliyotusaidia ni hawa. Taasisi ya pili iliyotusaidia ni benki ya CRDB kwa Sheikh Abdul Majid, ndio mkurugenzi. Na taasisi ya tatu iliyotusaidia siku hiyo ni ya hawa wenzetu wa Whippers Mashia. Sasa hapa ndio nataka niwaambie kwamba tusiwatenge wa madhehebu ambayo sio ya Kisuni, tuwe nao. Maana mufti ni huyu, mufti ni huyu, sijui mnanielewa, tuwe nao. Kwa hiyo Wastara, na kuomba peleka salamu zetu, peleka salamu zetu kwa kiongozi wenu kwamba sisi tumefarijika, na kwa kuwa meneja wenu ni Mtanzania mwenzetu anaitwa Mheshimiwa Zuberi ambaye ndio diwani, mnamkumbuka? Juzi tulivyopeleka salamu kwao, akaniambia Mama Shamim, Disemba ijayo mkutano hapa kwetu. Kwa hiyo mimi tayari nimepata mahala pa kufanyia mkutano tena pale Wazo Hill. Yaani nimetulia tena bure, Mheshimiwa, bure. Asubuhi unawasikia tu mbuzi wanachinjwa. Naambia ehe, kitoweo chetu hicho. Ndio hawa Rehema. Sasa juu majuzi tulivyokwenda ndio wakatueleza huyo Mheshimiwa Zuberi na anaitwa nani yule Musab, ni ndugu Musab Mturuki, kwamba sisi tunawalea akina mama wa Mkuranga. Naona kusikia vile kusema mbona sisi hatuna taarifa? Naona ngoja tukawatembelee, tukapeleka ombi hilo, na leo tuko hapa kwa sababu hawa wote wanaitika BAKWATA, wanaitika JUWAKITA. JUWAKITA kirefu chake ni Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania, JUWAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania. Na tunatambulika katika katiba ya BAKWATA. Tuko kabisa katika katiba ya BAKWATA, kifungu namba 101 na kifungu namba 102 inazungumzia kwamba BAKWATA itakuwa na taasisi mbili, jumuiya mbili, ya vijana na wanawake. Wa vijana ndio wanajiita nani? Juvikiba, na sisi ndio JUWAKITA. Hawa wenzangu hawa nilimekuja nao, bila wao mimi peke yangu kazi siwezi. Umoja huu umoja ndio yani tumefanya kazi usiku na mchana shekhe, kupeleka JUWAKITA mikoa yote 26. Mikoa yote 26. Ukienda Mwanza wapo, ukienda sijui Iringa, Njombe, JUWAKITA ipo. Hawa ndio wamenisaidia. Na ndio msikia ni walezi. Kila mmoja amepangiwa mikoa yake. Walezi, na nyinyi mnatakiwa kuwapangia hawa kata zao. Hawa wa wilaya wapewe kata zao.
We kata zako za kulea ni kata hizi, wewe unaletewa taarifa. Mimi nimekaa pale na katibu wangu, tunaletewa taarifa. Taarifa hizo tunaziunganisha. Kwa mfano Pwani ikituletea, Morogoro ikileta, tunaunganisha. Baada ya kuunganisha, tunampelekea Mheshimiwa Mufti ili ajue JUWAKITA inafanya nini hapa Tanzania bara. Kwa hiyo tunapokea taarifa ya kila miezi mitatu, na najua na nyie mnawapelekea taarifa wa mkoa. Yule wa mkoa anaandaa ya mkoa mzima. Ndio utaratibu wetu. Baada ya kusema hayo, labda niseme tu katika taarifa aliyotoa hapa mwenyekiti mwenzangu, kwa kweli kazi mnaofanya ni kazi nzuri sana sana, kuwalea watoto yatima na kutoa zawadi kwao wakati wa mwezi Ramadhani. Ndio agizo la Allah. Na sisi pia mnavyotuona tunawafuturisha watoto yatima, na tuna mradi mmoja, na naomba hiyo mradi, na mwenyekiti utaanzisha mradi huo hata hapa kwenu. Mradi huo unaitwa Safisha Kabati. Safisha nini? Haina maana kwamba unachukua maji na sijui na nini na sabuni unaenda kuisafisha kabati. Maana yake katika kabati yako, katika nyumba yako, katika jiko lako kuna vitu vingi ambavyo huvitumii, tena ni vizuri. Utaona umetundika pale madira 15, lakini vingine vimekaa tu vizuri. Sasa visikae tu, safisha kabati. Nyumbani kwako labda una masufuria mazuri, mengine yamekaa tu miaka, yamekaa tu, kumbe kuna mwingine anahitaji. Kwa hiyo anzeni, sio kila mara ni kwenda kuomba. Watu wamechoka. Wamechoka. Sasa katika mlengo huo huo wa kusafisha kabati, ndio tumeleta vifurushi vine vikubwa. Tumesafisha kabati wenyewe. Na tunaposema tunasafisha kabati, haina maana kwamba unaleta lapu-lapu. Hapana. Unaleta kile kitu ambacho we mwenyewe unaweza kukivaa au kukitumia. Sijui mmenielewa? Sio mnaleta tu kitambaa cha kupigia deki huko jikoni. Hapana. Kitu kizuri. Sasa hapa JUWAKITA hii Taifa tumeleta vifurushi vinne kwa Rehema, kwa sababu nyinyi ndio mnawalea. Kuna nguo za kike, kuna nguo za kiume, kwa sababu wana watoto wa kiume, wana waume zao. Naona maana uongozi ni mama na baba. Na naomba kwa siku mwafaka mtagawa. Mtagawaje hapo mimi siingilii tena jikoni. Mmeweka chumvi kiasi gani, binzari kiasi, hiyo sio kazi yangu. Sisi tumeleta, au sio wajumbe wenzangu? Tumewaletea hapa zile nguo kwa mradi huo huo wa safisha kabati. Hebu anzisheni mwenyekiti. Siku ya siku basi nguo zitakuwa nyingi na nyinyi mnawagawia watoto yatima. Nimeona niseme hili kwenu. Kwa Rehema naomba niseme kwamba taasisi nyingi, baadhi ya taasisi zinajikita mijini na kwenye majiji yetu, lakini Rehema Wamekuja mpaka vijijini. Wengi wanakwepa, wengi wanakwepa, wakati akina mama wengi wako vijijini. Utaona kama ni mikopo inatolewa huko huko, kama sijui nini huko huko. Je, hawa tutawafikiaje? Ndio rehema hawa. Hawa kwa kweli tuinue mikono tuseme alhamdulillah. Hawa rehema waendelee kudumu, maana tungepata wapi jumba kama hili? Na Mheshimiwa Mufti anasema hivi, ana usemi wake, jitambue, badilika, acha mazoea. Hebu tuseme pamoja, jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo usemi wa Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar Zuberi Ali Mbwana, kama wewe ulikuwa uswali na umejitambua, sasa badilika. Baada ya kubadilika, sio tena unasali siku mbili au tatu then unaacha, unaambiwa acha mazoea. Sijui mmenielewa? Hebu turudie. Badilika. Yeah, I'm sorry. Jitambue, badilika, acha mazoea. Ndio usemi wa mheshimiwa wetu. Mheshimiwa anatoaga maagizo ya madrasa nani wastara. Tunashukuru kwamba nyinyi mmewawekea, na umesema kwa sababu umeweka kwa sababu ya mvua, leo imetusaidia. Naona peleka salamu hizi, nawaambia Disemba sisi wageni wenu tutakuja. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.